Came to this mountain yesterday because it's on high altitude and we consider that it is not very far away from heaven where our God stays. I came here yesterday to pray.
Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai upo salama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji, kabla sijakuletea habari za jioni ya leo, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended ama uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, katika habari ambazo zimegonga vichwa vya habari magazetini siku ya leo ni kuhusiana na njama ya kumwimpeach naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na kutokana na chapisho la gazeti la The Standard siku ya leo, katika ule ukurasa wa kwanza ni habari za Rigathi Gachagua zikisema kwamba tight corner, the deputy president's fate hangs in the balance after a night meeting at the house of a senior government member discussed his impeachment on grounds of insubordination and pushing for tax rebellion. Gachagua, mtazamaji wangu, amekuwa mstari wa mbele kuwatetea Wakenya kutoka pale Mlima Kenya na kusema ya kwamba Mlima Kenya iliweza kumsaidia William Samoei Ruto kushinda ule uchaguzi wa mwaka wa 2022. Na katika mazungumzo yake ya hivi karibuni, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekuwa akiwatetea Wakenya kutoka kule Mlima Kenya waweze kupata share kubwa ama waweze kupata maendeleo zaidi ukilinganisha na zile kaunti zingine kutoka hapa nchini Kenya, kwa sababu Mlima Kenya ilichangia pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto, na hilo ndilo jambo ambalo Rigathi Gachagua amekuwa akilipigania. Na sasa mtazamaji wangu, kutokana na hili chapisho ama chapisho la gazeti la The Standard, kuna baadhi ya viongozi ambao walifanya mkutano Jumamosi wakaweza kuzungumza na kujadili vile ambavyo watakuwa wanaunda njama ya kumuondoa Rigathi Gachagua kwa sababu ameanza kwenda kinyume na Rais William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua ameanza kwenda kinyume na zile ajenda za William Samoei Ruto kwa sababu mambo kama haya ambayo Rigathi Gachagua ameanza kuyaleta sasa hivi ni kinyume na zile ajenda za William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua ameanza kujitenga na watu wa Mlima Kenya na anasema ya kwamba yeye siku zote atasimama na Wakenya kutoka pale Mlima Kenya. Na hizi habari, mtazamaji wangu, zimeweza kuvutia maoni ya viongozi tofauti kutoka hapa nchini Kenya wakisema ya kwamba wasijaribu siku hata moja kumuimpeach Rigathi Gachagua. Na pia mtazamaji wangu, katika ule mkutano ambao ulifanyika Jumamosi, inasemekana ya kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambao wana support impeachment ya Rigathi Gachagua. Kwa kipindi kimoja, Rigathi Gachagua akizungumza katika zile mikutano zake za kisiasa, amewahi kuwaonya wabunge, haswa wabunge kutoka kule Bonde la Ufa, akawaambia kwamba wawachane na siasa za Mlima Kenya, hawaziwezi. Na ni kutoka kipindi kile Rigathi Gachagua inaonekana hajakuwa kwenye uhusiano mzuri na Rais William Samoei Ruto kwa sababu amekuwa akizungumza mambo mawili tofauti. The cabinet secretary nominee who hosted the meeting reportedly expressed President Ruto's frustration with Gachagua's behavior. The deputy president is accused of engaging in ethnic politics, which critics argue could lead to national divisions, whereas the president should serve as a unifying symbol. Additionally, Gachagua is alleged to have demanded an excessive share of government appointments for his community. Gachagua faces accusation of gross constitutional violations and misconduct, including charges of insubordination and disrespecting the presidency. A cabinet secretary nominee is said to have allegedly convinced a high-profile meeting at their Nairobi residence, where the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua was a key topic. The gathering included 21 members of parliament from the Mount Kenya region, who are said to have been convinced that the deputy president needs to be impeached soonest possible. Na viongozi nao kutoka kule Mlima Kenya, mtazamaji wangu, wameweza kuwa na maoni tofauti wakiongozwa na mbunge wa eneo bunge la Githunguri Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, ambaye amevunja kimya na kusema ya kwamba Presenting an impeachment agenda against Deputy President Rigathi Gachagua is a decoy to shift the attention from allegations of massive corruption and open inefficiency on various issues flagged by Kenyans, accusing some of us of rejecting the finance bill and plotting to discipline us is very welcome. An impeachment plot on DP Gachagua is welcome. We may have insufficient numbers in parliament to push back, but we have the people of Kenya with us. Gathoni Wamuchomba, mtazamaji wangu, katika ujumbe wake anasema ya kwamba wanaweza kosa kushinda kumwokoa Rigathi Gachagua kutokana na ile impeachment ambayo inapangwa, lakini Wakenya watasimama na Rigathi Gachagua, hawatokubali aweze kupitia ile impeachment. Na pia mtazamaji wangu, seneta wa Kiambu County Karungo Wathang'wa pia alikuja na ujumbe na maoni tofauti kuhusiana na njama ya kumimpeach naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambaye alisema ya kwamba it is not a secret that there is a problem between Ruto and Gachagua. That is the truth. The problem is that those close to them are the ones fueling the tension instead of trying to find a solution. Some of them are from Mount Kenya region. Na pia mtazamaji wangu Sabina Chege pia naye alisema ya kwamba I cannot sign an impeachment motion against Rigathi Gachagua. I wonder it is only our man who should be targeted. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuna mgawanyiko mkubwa ambao unaenda kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kuna wale ambao wana support Rigathi Gachagua aweze kuwa impeached na kuna wale ambao wanakataa, mtazamaji wangu. Na pia Dan Maanzo pia aliweza kusema ya kwamba if there will be any impeachment move against Rigathi Gachagua, it will be a political onslaught and I believe it will largely fail in parliament. There are MPs who are beginning to become independent now. Parliament is beginning to rescue itself from the grasp of State House. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini na kuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na hii njama ya baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali wanataka kumwimpeach naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Je, ni kweli watafaulu ama haitowezekana? Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambao wana support Rigathi Gachagua aweze kuwa impeach, lakini kama vile ambavyo nimeweza kusomea, baadhi hao viongozi wanapinga ile impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, licha na kuwa kuna utofauti ambao ulikuwa umeanza kushuhudiwa hapo awali kati ya naibu wa rais na Rais William Samoei Ruto, lakini ilikuja ikatulia. Lakini sasa tena habari zimeibuka zikisema ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akizungumza kinyume na ajenda za William Samoei Ruto, kwa sababu yeye Rigathi Gachagua ni kama ameanza kueneza siasa za ukabila na anataka kugawanya Wakenya, na pia anawatetea kabila la kutoka kule Mlima Kenya ambao ni Wagikuyu, na pia siasa zake amekuwa akizifanya sana kule Mlima Kenya. Hivi karibuni Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, amekuwa akifanya tu kampeni zake kule Mlima Kenya, hajaweza kutoka huko. Nitakomea hapo kwa sasa mtazamaji wangu, lakini nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.